Rais William Ruto hii leo alihudhuria kongamano la mataifa ya Afrika kuhusu kawi endelevu mjini Dar es Salaam, Tanzania, kwa uzinduzi wa mpango kabambe unaolenga kuunganisha watu milioni 300 barani Afrika na umeme katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mkutano huo uliolenga kuharakisha usambazaji wa umeme barani Afrika pia ulileta pamoja wadau katika sekta ya nishati na wafadhili.
Rais William Ruto leo aliondoka humu nchini kuelekea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kuhudhuria kongamano kuhusu uzalishaji kawi la viongozi wa mataifa barani Afrika. Mkutano huo unanuia kuzindua mpango maalum wa Mission 300 unaonuia kufanikisha uzalishaji kawi safi na endelevu kwa zaidi ya watu milioni 600 barani Afrika kufikia mwaka 2030 ambao sasa hawana nguvu za umeme. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa mwenyeji wa mkutano huo, alisema mpango huo unahusu kuziwezesha familia, kuondoa maskini barani na kutoa matumaini na nafasi za ajira kwa vijana.
It is about our commitment to economic transformation, fostering industries, creating jobs and sparking innovation across Africa. And it is about realizing the promise of uplift or uplifting every African community.
Washirika wakuu katika mradi huo mpya wa uzalishaji umeme ni pamoja na Benki Kuu ya Dunia, Benki ya Maendeleo barani Afrika, Wakfu wa Rockefeller pamoja na Muungano wa Afrika AU.
Together, let us decisively use Mission 300 to deliver 300 million people in Africa with access to electricity in all your countries by 2030.
Over the next decade, 360 million young people in Africa will be ready to enter the workforce. That same decade, the African system is expected to only offer jobs to 150 million of these, leaving 3 out of every 5 young people without the opportunity of a job, which gives you not just earning, but dignity.
Kilele cha kongamano hilo kilikuwa kutiwa saini kwa azimio la uzalishaji kawi jijini Dar es Salaam na viongozi wa mataifa waliohudhuria. Upembeni mwa mkutano huo, Rais Ruto alishauriana na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed, ambapo walijadiliana kuhusu jinsi ya kushughulikia mzozo unaozidi kutokota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Giverson Maina, Darubini.